Sasa tukata kazi yenyewe ndio ikatoka mwaka huu bwana.
Yaani nyinyi shida yenu ni mwage mchele. Lakini nachoweza kuambia, kama unavyojua Ommy ni rafiki wa kila mtu, hususan kwenye hii Bongo Flava. Ndio maana umeona last time nilikuwa hapa nikuje kumsupport D-Voice. Umeelewa? Sikuangalia kwamba D-Voice mimi sio mtu ambaye labda anafahamiana naye au niko karibu naye, mimi ningekuja kwenye tukio la Diamond, lakini no, nimekuja, nimehudhuria matukio ya wasanii wengi, kina Mario, kina, umeelewa, mtu yoyote Hamo nani naweza kwenda ku show up, sababu mimi naamini kwenye umoja, siamini hizi vitu vingine vinatakiwa viwepo, kwa sababu muziki lazima uchangamke. Watu hii sio biashara kama labda yani ni biashara ya showbiz, inahitaji kidogo maneno na nyinyi pia mpate content. Ikitokea sisi hatuwazalishi content, ina maana mtakufa njaa. Kwa hiyo mabifu ya ombeni, lakini watu wasishikiane visu.
Okay.
Mabifu ya kujenga yale ambayo huyu kasema hivi, huyu mwezi, hiyo inaruhusiwa na ndio game inavyotaka, kwamba sometime unaweza ukaona una ngoma yako mpya unataka kutoa, unasemaje? Oya, fungeni hivyo vingoma vyenu narudi mjini. Yaani unaweza tu ukaamua, kumbe na unajua kabisa ngoma yako mbaya, lakini so hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa, umeshanielewa?
Unaamua kuamsha kidogo.
Kwa hiyo ni kawaida. Unaweza hata kesho ukaamka tu tukio limetokea kama hivi leo, kesho mtu akaamka akamposti tu Dulla Makabila kama kaka ndo maisha. Hiyo ndio vitu tunavyotaka. Vitu lazima vichangamke, si ndio? Ya, lakini sio kwa ubaya, inakuwa ni kwamba
Sio kwamba wewe ndo utamposti kesho.
mimi naweza nikaacha, lakini Dogo Dimpo ndo nina wasiwasi naye.
Ana ugomvi kidogo. Nataka tuzungumzie kitu hapo. Ommy Dimpoz ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa, lakini ndoa yake alifanya siri kwa siri, haikuwa hadharani.
Halo. Kama ile Mario, halo.
Ehe. Unawaambia nini Haji Manara na Zailisa kwenye hili ambalo anaenda kulifanya? Kwa sababu tayari umeshapita kwenye ndoa na ukizingatia kuna vitu vingi hapa kati vilikuwa vinatokea.
Hey. Yaani mara nishakuwa mshauri. No, muhimu. Sasa mimi Haji namfundisha nini kwani? Yeye ndo atufundishe sisi.
Zile changamoto zake alizokuwa anazipitia, pengine zile za kutukanwa na wanawake kwenye mitandao, leo kaachana na huyu.
Zipi? Haji ni mtu sugu. Kashazoea hayo mambo.
Kwa hivyo vitu vishampiga sana kaviweka moyoni.
Umeelewa?
Hii ni hatua kubwa Ommy, swali la mwisho, la mwisho, la mwisho Ommy.
Eh bana. Okay, swali moja la mwisho. La mwisho please.
Hii ni hatua kubwa sana kwa watu ambao wameamua kuwa pamoja. Nataka umpe neno moja tu bichwa wako, Wema Sepetu na Chibaba na Chimama.
Muhimu na sisi tungefurahi kama rafiki zetu wa kwenye industry, rafiki zetu ambao kwa mtu kama Wema, mimi ambaye namfahamu kwa miaka mingi, rafiki yangu wa karibu. Kwa maana tungependa Mungu pia awajalie wawe katika tukio kama hili, aidha la ndoa ama la kuhalalisha, umeelewa, pia ni kitu kizuri, umeona. Lakini pia kama wanaishi kwa furaha na amani na wanaona kwamba pale walipo pia tu ni sawa, pia ni sawa. Muhimu, unajua siku hizi lazima usikize moyo unataka nini. Huwezi kumwamulia mtu, na pia hatuishi tena maisha, hususan maisha ya mahusiano, sio maisha ya kufurahisha wenye kamera, kwa sababu watu watatucheka au watu wataona hivi, afu kumbe ndani mambo hayaendi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta uko kwenye toxic relationship, lakini unavumilia kwa kuridhisha watu. So far kwenye mahusiano yote nafikiri sasa so far mfano bora labda Nandy na Billnass, eh? Yeah. Kwa hiyo tuwachukulie hao kama na. Bana, tukutane ndani kwa sababu naenda kutoa zawadi moja kubwa sana kwa Bwana Haji.